Bismillahi rahmani rahim. Hadhihi risala ila akhawati fillah, ujumbe huu unakwenda kwa dada zangu katika imani. Madha la tajidu nisa halawata liman wa ladhati taa wa athar libada. Kwa nini dada zetu katika imani wale ambao waliobahatika wakawa ndani ya ndoa hivi sasa hawana ladha ya imani, tamu ya imani ambao waliokuwa nayo kabla ya ndoa, kwa nini hivi sasa imepotea? Lakini si hivyo tu, na ladha ya ibada kwa wengi miongoni mwa dada zetu katika imani imewapotea, na athari hasa ya ibada imeondoka. Swali hili ni muhimu sana kwa dada yangu katika imani kuweza kujiuliza, kwa sababu kabla ya ndoa ulikuwa ni mtu ambaye sawaman qawaman, ulikuwa mara nyingi unafunga saumu sana, lakini si hivyo tu, bali ulikuwa mara nyingi unasimama qiyamu laili, unashika Qur'ani, unasoma, unahisi ladha katika moyo wako. Kwa nini baada ya ndoa haya yote yamekwenda kupungua? Jawabu, dada yangu katika imani, ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muadh iliyopokelewa na Imamu Hakim fi Mustadrakihi, na ameisaisha Sheikh Albani rahmatullah alayhi katika As-Sahih Targhib. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la tajidu imra'atun halawata al-iman, hapati mwanamke yoyote ladha ya imani hata tuaddi haqi zawjiha, mpaka kwanza atekeleze haki ya mume wake. Kwa hiyo dada yangu katika imani, yale mapungufu ambayo leo umebahatika umo ndani ya ndoa, katika upande wa haki yako na Mola wako inapotea, huenda sababu kubwa ni kwa sababu wewe hutekelezi ile haki ya mume wako ambayo Allah tabaraka wa taala aliyokuwa amekuwajibishia katika majukumu ambayo wewe unapaswa kuyatekeleza. Dada yangu katika imani, ukitaka ladha ya ibada irejee kabla, kama ilivyokuwa kabla ya ndoa, ukitaka tamu ya imani irejee kabla hujaingia ndani ya ndoa, na ukitaka urudi kama ulivyokuwa, maadamu Allah tabaraka wa taala amekuruzuku mume, basi hakikisha unatekeleza majukumu ya mume wako kama vile ambavyo sheria ya dini inavyopaswa utekeleze. Ukifanya hivyo biidhnillahi subhanahu wa taala, haki ya ladha ya imani, ladha ya ibada itarejea kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala. Allah akufanyie wepesi na sahali insha Allah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.